Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu la At-Tauria. Tunakwenda sawa? Tunasema at-tauria. Tauria ni nini? An yutlaqa lafdhun lahu ma'nayan, ni pale ambapo litapoachiwa neno, neno hilo likawa na maana ngapi? Mbili. Ahduhuma, maana moja kati ya hizo maana mbili, qaribun, ni maana ya karibu na nyepesi kufahamika. Wal akhar, lakini na maana ya pili, baidun, ni maana ya mbali kufahamika na kujulikana. Tunakwenda sawa? Fayuradu lbaidu minhuma, basi malengo ni kukusudiwa ile maana ya mbali katika hizo. Wayuwara anhu bilqarib, lakini kadhalika na hufichwa hiyo maana ya mbali Kwa kuwekwa maana ya karibu. Tunakwenda sawa? Kumbe linawezekana likaja neno limewekewa maana ya karibu na ikawa sio malengo, kumbe malengo ni maana ya mbali. Hizo ndo zinaitwa nini? Atauria. Tunakwenda sawa mzee? Ndio tauria hiyo. Sasa kuna majitu yanakurupukia maneno ya watu, hayajui kama yale maneno watu wamefanya vitu gani. Atauria hatari kabisa. Tunakwenda sawa? Watanqasimu tauriyatu ila arba'ati aqsamin, na tauria nayo imegawanywa katika makundi mangapi? Kundi la kwanza linaitwa almujarradatu, kundi la pili linaitwa almurashaha, na kundi la tatu almubayana. Ndo tunayoisoma leo almubayana. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Sasa tunapoizungumza almubayana ni nini? Iliyobainishwa katika tauria, kwa maana at-tauriyatul mubayana, kwa maana kufichwa kwa maneno lakini kuliko bainishwa. Kuna kujaje katika hali ifuatayo? Hiya ma dhukira fiha lazimul ma'na albaid, ni ile ambayo imetajwa ndani yake kinacholazimisha kuleta maana ya mbali. Tunakwenda sawa? Yaani ndani ya sentesi unaweza kukuta limetajwa neno au maneno yanayolazimisha kwa maneno hayo kuletwa maana ya mbali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lazima yawe maneno yanabainisha, yanalazimisha kwa maneno hayo kuleta maana ya mbali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sumiyati bidhalika, na hii at-tauria imeitwa katika hali ya namna hii kwa maana imeitwa almubayana, inayobainisha. Kwa nini? Litabiyini almuwarra anhu, kwa ajili ya kumbainisha aliyefichwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yaani mwari anatolewa sasa hadharani, watu wanamuona, ala, kumbe sisi tulikuwa hatujui kama ndio majambo yako katika hali za namna hii. Na haya maneno ambayo ndani yake yana tauria utayapata kwa mashehe wa tasawufu, ni maneno mengi mno yana tauria ndani yake. Kwa hiyo ukikurupuka kurupuka ovyo unaweza kuwatia watu makosani, kumbe mwenye makosa ni wewe, kwa sababu ufahamu wako wa kuku, na hapa panahitaji ubongo wa mwanadamu aliyokamilika akili. Wewe una kuku, utaelewa nini sasa katika mazingira kama haya? Kwa hiyo lazima mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Imeitwa almubayana litabiyini almuwarra anhu, kwa ajili ya kumbainisha aliyofichwa. Tunambainishaje? Sikiliza maneno haya we mzee Ahmadi. Tunambainishaje? Bidhikiri lazimihi, kwa kutaja kilazimishi chake kinacholazimisha kuleta maana ya mbali. Tunakwenda sawa? Ukisema mzee Lila ameruka jana bana kuelekea Kigoma, wewe unaelewa nini? Kuna jitu hapa linaweza likaja linatoa mishipa ya shingo, mwanga yule mchawi karuka, mwanadamu anaruka. Wewe, hiyo inaitwa tauria. Sasa hapa kuna vitu ambavyo vimefichwa. Kapanda ndege huyo kaenda zake karuka. Tunakwenda sawa? Katika mazingira kama hayo. Sasa kuna jitu lenyewe likiona tu maneno ya hapa karuka, akili yake inamtuma mwanga huyo, mchawi huyo, ndio maana karuka. Kumbe maskini watu wamefanya tauria hapo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa wewe mzee Magoma? Mambo yako hivyo. Haya, idh kana qabla dhalika khafiyan, kwa sababu kabla ya hapo, kwa maana kabla ya kutaja vinavyolazimisha kuleta maana ya mbali, hilo neno kabla ya kulitajia vinavyolazimisha kuleta maana ya mbali, litakuwa neno hilo khafiyan, limejificha. Tunakwenda sawa? Falamma dhukira lazimuhu, palipotajwa tu ile lazimu yake inayolazimisha maana ya mbali, tabayana, pakabainika katika mazingira kama haya. Hiyo ndio balagha, at-tawriyatul almubayyana. Tunakwenda sawa? Nahau, mfano, ya man raani bilhumumi mutawafan wa dhalaltu min faqdi ghusunan fi shujun atalumuni fi idhami nauhi walbuka Sha'na almutawifi an yanuha ala ghusun. Naona maneno haya. Sasa likija Wahabi hapa likikufasiria maneno utakimbia, maana halijui kilichokusudiwa katika haya maneno ni nini. Litafasiri hivi: ya marraani bilhumumi mutawafa, ewe ambaye unayeniona mimi nikiwa katika matatizo na tapatapa. Wadhalaltu min faqdi ghusunan fi shujun, na nimekuwa kutokana na kukosa kwangu tawi, nimekuwa katika huzuni. Nakwenda sawa? Sasa atalumuni fi idhami nauhi walbukaa, hivi unanilaumu mimi wewe katika ule ukubwa wa kuomboleza kwangu na kulia kwa kwikwi kabisa. Shana almutawifi, siku zote hilo ni jambo la mtu anayefanyaje? Anayetapatapa. Ayanuha ala ghusun, hata aomboleze katika matawi, ndio mara ndio inavyokuwa hivyo siku zote. Sasa umuulize hapa maana yake nini? Umeelewa nini? Matatizo matupu. Unaona mwandishi alivyoandika, unaona mwandishi huyu kaandika mwenyewe. Wewe watu wameandika, wanajua majambo yao. Mzee Sazo, tunakwenda sawa? Sasa nakufungulieni fumbo hapa, ndo kaeni vizuri sasa hapa. Tumesema ikiwa at-tawriyatul mubayyana ni ile ambayo imetajwa ndani yake nini? Lazimul maana albaid, neno ambalo litalazimisha kuleta maana ya wapi? Haya, ya marraani, ewe ambaye ulioniona mimi, bilhumumi mutawafan, katika matatizo nina tapatapa, ninaangaika. Sawa. Haya, wadhalaltu, na nimekuwa mimi, min fakdi, kutokana na kukosa kwangu mimi, ghusunan, kwa kukosa watu, fi shujuni, na mimi sasa nimekuwa katika huzuni. Ghusunan ni watu, mzee, kama ulikuwa hujui, kwa kukosa watu wa kunisaidia katika shida zangu, basi najikunyata, najikunja mahala katika hali ya huzuni. Tunakwenda sawa? Sasa linakuja jitu min nafsi Muhammad, we alafu lina tafsiri vya ovyo ovyo. We unajua kweli tauria wewe? Hii si hatari hii jamani. Mzee Hussein hapo umeelewa sasa eh? Umeshamuona mtu pale. Ghusuna ni tawi. Lakini je, kwa mujibu wa maneno haya namna yalivyokaa, ghusuni litabaki kuwa tawi kweli? Inakulazimisha lazima ili ghusuni awe mtu, lisiwe tawi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Fi shujuni, katika huzuni. Atalumuni, hivi unanilaumu wewe, fi idhami nauhi walbuka, katika ukubwa wa kuomboleza na kilio cha kwikwi. Shaanal mutawif, hilo ni jambo la kawaida kwa mtu mwenye kutapatapa. Ayanuhala husun, inatakiwa waombolezee watu. Sasa mimi kakae porini eti nakana, sasa napata msaada wa nani? Lazima nikae kwa watu, jamani, nisaidieni. Ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Yaani huu msemo sasa umekuja kubainisha nini? Kwa sababu lazimul maana albaid inalazimisha kuwe maana ya mbali ndio ije, kwa sababu maana ya karibu ni tawi na maana ya mbali ni mti, ni mtu. Sawa? Kwa kuwa ni huyu mwanadamu ambaye ndio mwenye kuweza kuondosha mashaka ya watu. Hata ukiwa peke yako umehuzunika, akija mtu wa pili kidogo atakuondolea nini? Huzuni katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mwanadamu ndo anakusudiwa hapa, lakini neno limetaja nini? Kama tulivyoona katika at-tawriyatu al-mujarrada, kataja nani? Dada yangu, kumbe alikusudia dada wa nini? Wa kidini. Tukaona katika murashaha imetajwa mkono, kumbe imekusudiwa nini? Uwezo. Na leo tunaona linatajwa nini? Ghusunan, tawi, kumbe alikusudiwa nani? Mtu. Katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Sasa si mmeona majambo yalivyokaa vizuri eh?
Ndio jinsi ilivyo katika hali za namna hii. Kwa hiyo lazima yanapokuja maneno, yawe maneno ya Allah, yawe maneno ya Bwana Mtume, yawe maneno ya masahaba, yawe maneno ya wana wa vioni, lazima kwanza uyatazame yamekuja katika utaratibu gani, usikurupuke. Ndio maana yake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa sawa. Ukikurupuka unapotea we mwenyewe na unapoteza watu, si ndio ukweli jinsi ulivyo? Haya, nani ambaye angeweza kufikiria maneno haya namna yalivyokaa? Huwezi kuyajua, lazima uzisome hizi kanuni vizuri, sawa? Sasa hapa tunatazama lazimul maana ni ipi? Lazimul maana albaid ni ipi? Kilichokuja kulazimisha hiyo maana ya mbali ni kitu gani? Sawa, tunaelewana vizuri? Ya man raani bilhumumi mutawafa, ewe mtu ambaye wewe unaniona mimi katika matatizo nafanyaje? Ya man, ewe mtu ambaye unaniona mimi natapatapa kwenye nini? Kwenye matatizo. Huku tushamtaja huyu anayemuona mwenzake anafanyaje? Wadhalaltu min faqidi, na mimi nimekuwa kwa kukosa kwangu ghusunan, mtu, kwa sababu ndo anayenadiwa hapa, anayeitwa. Sawa. Kwa hiyo hapa hii sasa inakuwa ni lazimul maana albaid, inakuja kulazimisha hii ghusunu hii itakwenda kwenye maana ya wapi? Ya mbali, sio hii maana ya karibu tunayoiona.
Kwa hapo inakuwa ipo kwenye kabla.
Sahihi kabisa. Sasa hapa ndio sasa kuna hii ghusuna inakuwa almuwarra anhu, aliyefichwa sasa anafichuliwa, anawekwa wazi, ndo mwali huyo. Tunakwenda sawa? Sasa hizi ilmu kama hauna, takurupuka kurupuka, tunafanya mauzauza mengi sana, alafu unahisi unajua sana, kumbe maskini tunakupigia takbira nne kurehemu tu. Maneno mengi yako hivi Sheikh. Kuna maneno ya Mwenyezi Mungu ni hadithul qudsi, hadithi sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia mwanadamu, yabna adama maridtu falam ta'udni, nimeumwa hujaja kuniona. Sasa wewe tafsiri vyako vya ovyo ovyo. Yaani Mungu anamwambia mtu maridtu, nimeumwa, falam ta'udni, hujaja kuniona. Sasa kwa akili ya kawaida ukifasiri vya hivyo vya kiwahabi wahabi, maana yake utasema Mwenyezi Mungu anafanyaje? Aya, mwanadamu atasema wa kaifa auduka, nitakutembeleaje? Wa anta rabbul alamin, hali ya kuwa wewe ndio Mola wa walimwengu wote. Sikiza, Mungu atamwambia amma alimta anna fulana, hivi ukujua kwamba fulani anaumwa? Faudtahu, kaenda kumuona, ukujua? Falau udtahu, kama ungemtembelea kwenda kumuona, la wajadtani, ungenikuta mimi pale kwa yule mtu. Mungu huyo anasema maneno haya. Kama fani hizi huna jamani, si unamtukana Mungu? Nasema Mungu anaumwa, huwa kumbe Mungu anaumwa eh? Alafu siacha kuumwa kwake, anasema kwa mtu fulani ukienda unamkuta yupo, acha nende nikamwangalie Mungu. Alafu ukifika pale unakuta mgonjwa tu, Mungu hakuna. Kwa hiyo itabidi uwe na mambo mawili, ima useme kaongopa, ima useme Mungu ndio yule mgonjwa mwenyewe, kwa sababu Mungu kasema utanikuta. Akasema tena, ye mwanadamu, nimekuomba chakula hukunipa. Watu Mungu anaomba chakula tena Kwa tafsiri za kiwahabi wahabi ni hatari. Anaomba nini? Chakula. Tutakulishaje na wewe ndio Mola wa walimwengu wote? Kasema hivi, hukujua kwamba fulani alikuomba chakula hukumpa chakula? Lau kama ungempa chakula basi hayo ungeyakuta kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anataka chakula mzee. Alafu tena Mungu mwenyewe anakula kupitia mtu, yaani mtu akila naye kala, si matatizo hayo? Sasa maneno ya namna hii ni mengi. Sasa yangekuwa maneno hayo yameandikwa na mtu shekhi wa tasawuf, ungesikia ushirikina. Majitu yana matatizo haya, wallahi ni kuyarehemu na kuyahurumia. Shirikina kabisa. Maneno ya watu wenyewe wapo, si uwaulize jamani, hapa mlikusudia nini? Uambiwe. Wewe unataka kutoa mishipa ya shingo katika maneno walioandika watu ambao maneno ya kwao wao na wenyewe wapo, hutaki kuwauliza. Mambo yanakwenda hivyo jamani. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Aya, Mungu akuishia hapo mzee.
Akasema fulani, mwanadamu, nilikuomba maji mimi, nilikuwa na kiu, hukunipa. Ona kazi hiyo. Mungu anataka kufanya nini? A drink. Unaona kazi hiyo. Lakini swali, haya maneno maana yake ndo hii. Ukienda katika balagha utakuta kuna ijazu hadfin, kuna maneno yameondoshwa. Kwa sababu gani? Kwa gharadhul balaghi, malengo ya kibalagha yanajulikana. Lau kama nimeumwa haujaja kuniona, lau kama ungekuja kuniona ungenikuta kwa huyo mtu. Maana yake lau kama ungekwenda kumwona mtu fulani, malipo yangu ungeyakuta pale. Zile hatua unazopiga kwenda kumwona mgonjwa zote ni malipo, unazotoka kule zote ni malipo. Umempelekea chungwa ni malipo. Yani kila hatua we kwako ni malipo katika mazingira kama ndio malengo ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe unatafsiri dhahiria alafu unaanza kutukana watu. Matatizo sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hizi ndio sasa kesho mzee, naandika hapa shairi tatu, alafu nataka mnitolee almuwarra anhu yuko wapi, lakini kadhalika mnitolee lazimul maana albaid iko wapi, lazima itolewe hapo. Alafu kadhalika vile vile zile tabiini zake ili tuweze kubainisha katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo majambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hata Qur'an unapoisoma isome kwa kutafakari. Unaposoma maneno ya Bwana Mtume yasome kwa kutafakari. Usikubali kupelekwa pelekwa kama ling'ombe. Hivi kweli jamani, tusemeni tu ukweli. Namaliza hapo. Tusemeni tu ukweli. Hivi ni kweli kabisa kuna mtu ambaye ni Muislamu kasoma dini alafu akaandika maneno yanayoleta ishara kwamba Mtume Muhammad ni Mungu? Inawezekana? Ukiona kabisa kwa maana mtu pameandikwa maneno alafu wewe ukasema maneno haya yana ishara za uungu wa Mtume Muhammad, ishara ya wazi wewe hayo maneno sio ya kwako na huyajui, dhahiri kabisa sio ya kwako na huyajui, ndio maana yake. Muislamu gani anaweza kusema maneno namna hii? Tena shekhe kabisa aliyosema mpaka kakaa kaandika vitabu akasema maneno namna hiyo, inawezekana? Inaingia akilini hayo? Watu wanadanganywa. Tunajiandikia maneno yake mazuri kabisa meupe, kwa kuwa wewe upo katika giza unaona meusi. Allah, ile hatari. Kuna wakati jicho linaweza kukataa kuona kutokana na ugonjwa, lakini hata kadhalika ulimi kwa kataa ladha kutokana na maradhi. Ni mara ngapi mtu anaweza kuwa anaumwa na malaria kali, ukimwekea hata asali mdomoni kwake anasikia chungu, lakini ni kweli ile asali ndo ladha yake ya uchungu, au ni wewe mdomo wako ndo una tatizo? Ndio jinsi walivyo hawa jamaa. Katika maneno ya watu ni sawa na mtu mwenye mdomo wenye maradhi kawekewa asali, yeye anaona shubiri, alafu anawatafsiria watu ile shubiri alosikia yeye, waaminishe watu hii sio asali, hii ni shubiri. Na wenye akili ndogo na wao wanakubali vitu vya namna hiyo. Ni hatari. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manufaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika Kutengeneza manufaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.